Matokeo
Asante sana, shukuru bwana. Mambo matokeo haya.
ndio matokeo ya basketball.
Ndio matokeo ya mchezo. Huwezi kufanya vizuri kila siku au pia huwezi kufanya vibaya kila siku, of course, yeah.
Ni mchezo wa pili mnapoteza katika raundi hii, pengine kipi cha kuzungumza kimbinu?
Nafikiri tumepoteza na Polisi, timu nzuri. Tumepoteza leo na Chang'ombe pia timu nzuri. Sio kama tumepoteza dhidi ya timu mbaya, hapana, zote ni timu nzuri ambazo tumepoteza. Lakini kila siku huwezi kuamka vizuri. So far nafikiri wachezaji walishindwa kujistretch. Yaani kwa maana unajua ukiwa umepata kila kitu, saa nyingine ni changamoto pia kujistretch, kutafuta kwa njaa. Timu inacheza leo imeingia nafasi ya pili, hata ikishinda nafasi ya pili, ikifungwa nafasi ya pili. Kwa wachezaji wenyewe nafikiri wamecheza kwa kushiba zaidi, japo haukuwa mpango, ila wao wamecheza kwa kushiba zaidi kwamba let's focus on quarter final, playoffs quarter final. Kwa hiyo utakuta wenyewe sisi maelekezo yalikuwa yanatoka vizuri, lakini nafikiri wao wameshiba. Yaani hawakucheza kwa njaa kwamba kwa nini tucheze kwa nguvu. Nafikiri wenyewe walikuwa wanaangalia kuna robo finali mbele, lakini sisi nafasi ya pili, tukishinda nafasi ya pili, tukifungwa nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa sababu kwa nguvu wanaweza wakaumia, mtu akakosa playoff. Nafikiri ndicho kilicho kwenye akili yao, lakini Chang'ombe pia walikuwa bora na wamecheza vizuri.
Pengine Coach Maximo, tuzungumze pengine kiufundi. Ngome yako ambayo imekuwa bora katika michezo mingi ambayo tumeishuhudia hapa leo haikuwa kama ambavyo imekuwa, pengine changamoto ni nini, ama ni mchezaji mmoja mmoja kutofuata maagizo kama ambavyo umezungumza?
Nafikiri leo ni siku mbaya kazini. Na ukiangalia robo finali imefika karibu, kwa walikuwa wanacheza kwa cautions kubwa, kuumia na nini. Kwa nafikiri ni siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini. Basi tumalize kocha Maximo, pengine playoff, kipi cha kuzungumza na mashabiki, pengine kipi ambacho utakwenda kuboresha katika kikosi chako kuelekea katika stage hiyo?
Nafikiri mashabiki waje, timu yetu ni nzuri. Nafikiri timu zilizoingia playoff zote ni nzuri. Ukiangalia fixture kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya 8, kwa maana timu zilizoingia playoffs zote ni nzuri. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki waje. Mimi hili nasema sasa sio kwa Stein Warriors peke yake, lakini kwa kuangalia playoffs, sababu playoffs itakuwa ni nzuri kwa mechi zote za playoffs, kwa maana mechi 8, teams 8, mechi 4. Lakini kwa mashabiki specifically kabisa wa Stein Warriors wafike, kwa sababu tuna mengi mazuri juu yao. Sisi tunawaza zaidi game ya finals. Nafikiri toka baada ya hata msimu tulivyoanza tumecheza game 5 6, tukaanza kufocus kwa ajili ya finals moja kwa moja. Kwa nafikiri waje, kuna quarter final, kuna semi final na kuna final. Kwa hiyo wasichoke kuja, tutawapa mchezo mzuri na tunawaahidi tutashinda.
Nikushukuru sana kocha Maximo.
Asante sana.
Asante sana.